Azam alikuwa bora kwenye ile mechi jana, walikuwa Superb sana.
Kabisa.
Na unakumbuka wakati mechi ilikuwa inakwenda kuanza, baada ya lineup ni kitu ambacho nilikuwa na expect kwenye kichwa changu ndicho ambacho nimekwenda kuona kwenye mechi ya jana. Ulikuwa unamuona muda mwingi sana Idi Suleiman Nado akiingia katikati, Jibril Sillah akiingia katikati. Unamuona Lusajo Mwaikenda aki overlap, lakini pia Pascal Msindo aki overlap. Kuna muda ambao unamkuta Faisal Salum kama naye anaibia pembeni, anafanya switching na wachezaji na Pascal Msindo. Pascal Msindo anaingia katikati, anamkuta Faisal Salum anatoka pembeni. Kwa hiyo ni mechi ambayo Kengold walikuwa wanahitaji alama, aidha kama sio sare basi waweze kuondoka na matokeo ya ushindi. Discipline yao kwa namna ambavyo alikuwa anakaba kwenye zoni yao kuanzia eneo la kwenye nusu ya uwanja kuja kwenye eneo lao, ulikuwa unaona namna ambavyo amekuwa very compact, na ilikuwa inawalazimu Azam FC safari zao nyingi kupitia kwenye flanks za pembeni, kupitia kwa Lusajo Mwaikenda, Jibril Sillah, Idi Nado pamoja na Pascal Msindo. Ndio safari nyingi sana za Azam FC zilikuwa zinapita pale. Nadhani kwenye goli la pili ni captain mwenyewe wa Kengold alichomesha ile. Alikuwa anapiga pasi chenga ya uongo pale. Bahati nzuri ama bahati mbaya kwao, Junior Blanco akaupitia ule mpira akaweza kucave, akaweza kufunga goli jepesi sana. Kwa ni kama zawadi. Kama unakumbuka Christian Ateba alifunga goli kama hilo dhidi ya Al Tripoli kwenye kombe la shirikisho. Ilikuwa ni back pass kama unakumbuka, lakini hii tofauti ni kwamba huyu hakuwa na dhamira ya kupiga back pass. Alikuwa anataka apige chenga then atafute space ya kuweka mali. Kwa hiyo hali ya kujiamini ikawa imezidi, akapoteza ile mpira. Then from there ukaona namna ambavyo Azam FC wamedominate mpira. James Akamiko na Adolf Mutasigwa wamefanya kazi kubwa sana, namna ambavyo walikuwa wanafanya switching. Kuna muda ambao unamkuta Adolf yuko kwenye kisanduku, unamkuta James Akamiko ameshuka chini kwenda kusaidia kuzuia. Kuna muda ambao unamkuta James Akamiko yuko chini na ni yuko juu, Adolf Mutasigwa anakuja chini. Lakini kuna muda ambao ulikuwa unaona Kengold wameamua kubaki kwenye low block, unakuta wachezaji wote wawili wamekwenda kuongezeka kwenye eneo la juu, namna ambavyo walikuwa wanawalazimisha Kengold kuwa na kupatikana kwa situation ya 1v1, sababu ukikuta timu ambayo inapaki basi ni vigumu sana kukutana na situation ya 1v1, lakini kuja kuongezeka kwa wachezaji kwa kujikuta Kengold wanajikuta na mzigo mkubwa sana kwenda kukabiliana na Azam FC. Kwa mechi ilikuwa nzuri sana, discipline ya Kengold ilikuwepo nzuri kwa hali ya juu, lakini utofauti wa madaraja sasa ya wachezaji. Ufahamu Kengold I think ni mchezaji mmoja tu ambaye anacheza ametoka nje, nadhani ametoka Kenya, lakini the rest ni wachezaji ambao ni wa Kitanzania. At least kwenye upande wa Albert Lukindo ndio kwa unaona Kengold wanaweza kufanya vitu vikatokea namna ambavyo alikuwa na run, lakini bado mchezaji mmoja pekee yake hawezi kwenda kusaidia kupata matokeo. So kwa jana naona Azam alideserve kupata, na kila mchezaji alikuwa anaonyesha kwamba ana kitu ambacho anataka amani kwenda kukionyesha uwanjani. Lakini siku zote huwa mimi na msifu sana Pascal Msindo, namna ambavyo amekuwa akifanya kazi yake kama modern wingback. Kuna muda ambao unamkuta anacheza kama inverted wingback, kuna muda ambao unamkuta ana overlap, kuna muda ambao unamkuta ana underlap. Yani anafanya majukumu yote kwa ufasaha mkubwa sana, lakini pia hata crossing zake zimekuwa zikiwa na manufaa sana. Kwa jana I think ni siku ambayo ilikuwa na furaha na mandhani wachezaji wa Azam FC waliamka na siku nzuri sana. Mfumo wa mwalimu uliclick, lakini pia selection ya kikosi chake kilikwenda kuzaa matunda kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa Kengold nadhani wana timu na wanaanza kutoka kubadilika kama ambao sio kama ambavyo walianza ligi kuu msimu huu. Kuna namna ambavyo wamebadilika tangu kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kuna progress unaanza kuona kwa wachezaji, comfortability wakiwa na mpira, passing yao. Kuna muda ambao akiamua kucheza timu kitimu wanacheza kitimu vizuri. Kuna muda ambao unakuta anaweza kupiga pasi paka 4 paka 5, mpira unakaa mguuni. Nadhani baadhi ya maeneo tu hajapata ule utulivu ambao anahitaji hasa kwenye eneo la ushambuliaji. I think kwa mechi zinazokuja kutana na timu ambayo zipo kwenye daraja lake anaweza kupata chochote kitu kwenye michezo ya ligi kuu.